Wanaume wote Tanzania tuige mfano wa wanaume wa mkoa wa Njombe. Wanaume wa mkoa wa Njombe wametoka hadharani kabisa wakilalamika wanapigwa na wake zao.
Yaani waachane na ile dhana ya kwamba mwanamume ndio kila kitu.
Ni furaha ya kipekee tena siku nyingine tena tunakutana katika exclusive interview na moja kati ya taasisi kubwa sana hapa nchini ambayo imeendelea kufanya vizuri katika jamii yetu ya Kitanzania. Leo tutakuwa nao baadhi ya viongozi wa taasisi hiyo na tutazungumza nao mambo mengi kuhusiana na taasisi yao, lakini pia pengine kuna mambo mengine ambayo wamekuja nayo kuhusiana na project ambayo nadhani inatarajiwa kufanyika siku za karibuni. Mimi naitwa Director Mr. Kam na nakuongezea exclusive interview hii mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa zaidi usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti mada ambayo pengine utaisikia hapa na mambo mengi ambayo utasikia kupitia kipindi hiki. Na niko na wageni hapa, karibuni sana ndugu zangu.
Tunashukuru sana.
Ndio, karibuni sana katika maeneo haya ya Come TV Tanzania. Pengine mmekuwa mkisikia na leo mmeweza kuwepo moja kwa moja tukizungumza mambo machache kuhusiana na kile ambacho pengine mmekuja nacho, lakini pia kuhusiana na project ambayo mnatarajia kuifanya hivi siku za karibuni. Kwanza tuanze na kujitambulisha kule kwa ndugu yangu, alafu tutakuja kwa ndugu yetu mwingine hapa, lakini pia tutakuja kwa mwenzangu hapa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina anaitwa Paulo Kakani, ni mjumbe wa SMAUJATA wilaya Mbulu.
Okay, sawa. Asante sana Paulo, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Angel Wilson, ni CDO.
Okay, sawa.
Ndio, asante.
Asante sana Angel, karibu sana.
Asante.
Brother, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kutoka Come TV Tanzania. Majina yangu mimi naitwa Mwalimu Shija Lulaga Chile, katibu wa SMAUJATA wilaya ya Mbulu. Tumefarijika sana kufika Come TV.
Asante sana.
Asante sana.
Kuna wakati nilikuwa nawasiliana na wewe unaniambia bana, ipo siku bana nitakuja huko bana. Leo umekuja leo.
Naam, leo kwa kweli tunamshukuru Mungu tumefika. Kwa kweli kwanza tuwapongeze, mnafanya kazi kubwa ya kuhakikisha taarifa zinawafikia Watanzania.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia umetoka kujitambulisha majina yao na pengine umewafahamu, na tutaendelea kuwafahamu zaidi kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii. Kwanza niwakaribishe na kwanza tuanze na jambo ambalo limetuleta. Na kabla hatujalielezea hilo jambo, kwanza tuielezee taasisi yetu inaitwaje na pengine inajishughulisha na nini haswa, alafu tuende kwenye ile jambo letu la tarehe 30. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kutoka Come TV Tanzania. Kama tulivyojitambulisha, sisi ni kutoka SMAUJATA wa wilaya ya Mbulu. Kwanza kabisa kwa wale wageni wa taasisi hii, naamini kwamba kuna baadhi ya watu wanaisikia tu SMAUJATA hasa kwenye wilaya yetu ya Mbulu. Nianze labda kwa kutolea ufafanuzi. SMAUJATA kirefu chake, ili neno ambalo linafupisha maana ya neno yanayoitwa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Ndio kifupi cha neno SMAUJATA. SMAUJATA hii ni kampeni huru ambayo imejikita kwa kupinga ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu. SMAUJATA inatamani kuona jamii ambayo iko huru, jamii ambayo haina manyanyaso, jamii ambayo inaishi kwa upendo. Na kingine, SMAUJATA hii ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Sawa.
Kwa hiyo tutumie pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kuwa mlezi bora kabisa wa taasisi hii. Kwa ufupi ni hivyo.
Niwapongeze sana na karibuni sana.
Nashukuru sana.
Na labda tuanze kwa nani kule, Paulo eh?
Asante.
Ndio.
Paulo, labda utuambie vile ambavyo mmekuwa mkifanya shughuli zenu za SMAUJATA, mnafanya nini hasa kule kwenye wilaya?
Asante. Shughuli ambayo tunafanya ni kuelimisha jamii kuhusu swala la ukatili ambao unajitokeza kwenye jamii ambazo tunaishi. Zipo aina nyingi ya ukatili ambao unafanyiwa. Kwa hiyo tunajikita katika taasisi mbalimbali, tunawatembelea kwenye mataasisi kuwaelimisha na kuibua changamoto mbalimbali au ukatili ambao unafanyiwa, wanaofanyiwa wanajamii, watu wote ambao wanaishi kwenye jamii, tunaibua na kuwaelimisha wananchi.
Tuko na Angel pia. Angel, kwa mara ya kwanza unaisikia SMAUJATA, pengine ulifikiria nini?
Kwa mara ya kwanza naisikia SMAUJATA, kitu ambacho nilifikiria kitu cha kwanza kwamba hili itakuwa ni shirika Ambalo litakuwa linahusisha huduma tofauti tofauti na nyingi nyingi za kwa ajili ya wananchi. Na kati ya huduma hizo nilijua, yani nilifikiri na ndivyo ilivyo, itakuwa inalenga baadhi ya makundi.
Sawa.
Ikiwepo kuna wanawake, kuna watoto, kuna walemavu na hata wanaume pia wakuacha mbali. Ndio maana kunakuwa na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo yani shirika ambalo linadili na vitu vingi na nadili na mambo mengi ambayo yanaweza kuleta chachu au maendeleo katika jamii.
Okay. Na tuko na katibu hapa wa SMAUJATA wilaya Mbulu. Pengine atuelezee sasa hapa ya makundi maalum na hasa lengo hasa ambalo limetuleta siku ya leo na hasa kutaka kulijua zaidi ni kuhusiana na haya makundi maalum.
Ndio.
Na tunajua tarehe 30 hapa kuna tukio kubwa sana ambalo ni kongamano la kupinga, nadhani atalielezea katibu.
Kama alivyoelezea ndugu yetu Angel Wilson ambaye pia ni afisa maendeleo wilaya ya Mbulu. Kwanza kabisa SMAUJATA tunajihusisha na utoaji wa elimu dhidi ya ukatili ambao unafanyika kwenye jamii katika makundi tofauti tofauti ambao tunasema ni makundi maalum. Moja ya makundi haya ni watoto ambao wako chini ya miaka 18. Kwa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 18, watoto hawa tunawalinda kwa nguvu zote ili waweze kuishi kwa uhuru katika taifa lao. Lakini pia tunao watu wenye ulemavu, kwa nao pia ni moja makundi, lakini pia tuna wanawake, lakini pia kundi jingine tunao wanaume, na ndio lengo kubwa kabisa la kufika hapa Come TV Tanzania kuja kuwaeleza wananchi wa Mbulu kuwa tumedhamiria SMAUJATA sasa kuwa na kongamano kubwa ambalo litajikita kuelezea kundi maalum hili la wanaume. Kwa sisi kama SMAUJATA wilaya ya Mbulu sasa tumekuja na hii project ya kuleta kongamano ambalo litahusisha elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia hasa wanaume wanaofanyiwa. Kwa hiyo tumejipanga kuwakomboa wanaume.
Okay. Pengine kauli mbiu ilivyo inavyosema, lakini pia mnalenga nini hasa na mambo ambayo yatafanyika siku hiyo? Karibu.
Kauli mbiu ya kongamano hili inasema mwanaume funguka dhidi ya ukatili unaofanyiwa, usione aibu.
Hapo hapo usione aibu. Twende kwa Angel. Wanaume wamekuwa wakiona aibu.
Kweli imekuwa kikawaida tukifikiria kwamba mwanamume ni mtu ambaye yani hana, yani yeye hanaga yani matatizo yoyote ambayo yanamkumba.
Okay.
Kwamba mwanamume kama vile tunavyosema ni kichwa cha familia ni nini, yani kwake imekuwa hivyo. Lakini kiuhalisia ni kweli umo ndani, uhalisia wa kweli huku duniani wanaume wanateseka sana. Na sio mwanamume tu, ukianzia ni wavulana, nikimaanisha kuanzia rika ndogo kupanda mpaka juu.
Okay. Kuna mmoja hapa ameongezeka. Mara ya kwanza tulianza hayupo, lakini sasa hivi amekuja. Ni moja kati ya kiongozi mkubwa sana, anaitwa mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya Mbulu. So ngoja kwanza ajitambulishe mwenyewe alafu tuone nini tutaendelea pale ambapo tulipoishia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Sada Faidu Kagena, ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Mbulu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Karibu sana Sada, tulikuwa tumeshaendelea na session kadhaa hapa kuhusiana na agenda kubwa sana ya ukatili dhidi ya wanaume ambayo tunakwenda kuisimamia hasa kwenye kongamano hili ambalo litafanyika tarehe 30 ya mwezi huu.
Asante sana Mr. Kam. Ukatili huu dhidi ya wanaume umekuwa katika mawanda mapana sana. Katika jamii zetu zinazotuzunguka, ukiangalia kwa macho haya unaweza usione, lakini yaliyomo huko ndani ni makubwa. Na ukatili huu kuna wamama kabisa ambao wanawapiga wanaume.
Okay.
Upo kabisa. Na kwa mfano tulishawahi kufanya research. Kwa mfano kuna baadhi ya kata kuna ukatili wa aina fulani fulani ambao unaongoza. Lakini kuna kata moja tulipata ukatili ambao unaongoza pia, kuna wanaume wananyimwa hadi haki ya ndoa, lakini hawana pa kwenda pa kusema. Na nishawahi kufuatwa na baadhi ya wanaume, akasema sasa mimi nikifika nasemaje, nitaonekanaje?
Anaanzaje?
Anaona ile aibu, anasema kwa sababu mimi ni mwanaume, najikaza. Lakini sasa hivi vitu vimekuwa vikiendelea na wanaume wengi sasa wameanza kuwa, unaona tu mtu yupo unasikia amekufa, kumbe ni kwa sababu amehifadhi vitu ndani vingi, anashindwa kuondoa. Sasa tukaja na hii theme tukasema, kwa nini sasa kwa upande wengine wanaume Tusiangalie kwa jicho la tofauti. Lakini ukiacha hata katika mambo ya familia, katika jamii yetu sasa hivi watu walikuwa wanadhani mambo ya ulawiti, mambo ya ushoga, lakini hata kwenye wilaya yetu hivi vitu vipo, na unakuta ni vijana na wanaume pia wanavifanya. Zipo kesi za namna hiyo, lakini kwa namna moja ama nyingine watu hawasemei, na wanaume baadhi wanafanyiwa, wanaogopa kusema. Kwa hiyo tukaona tutumie hii fursa au tutumie hili jukwaa au tutumie hii kongamano, basi wanaume na wenyewe waweze kufunguka na kuongea mambo kwa namna moja ama nyingine.
Baraka za Mungu zikimiminika. Angel, una la kuongezea wakati tunamaliza pamoja na Paulo?
Asante. Ni wito nawaita wanaume wote kokote kule mliko.
Kama mimi hapa.
Wanaume wote huwa unapitia haya hii manyanyaso ya kijinsia, huwa upitii. Karibu sana tarehe 30 mwezi wa 11 2024 upate kupata dozi yako. Jamani, njooni msaidike, msione aibu. Asanteni.
Asante sana.
Paulo,
Kwa kumalizia, mimi nawaasa wanaume wenzangu na nawasihi waje kwa wingi, wajitokeze, wasione aibu, wapate elimu kuhusu mambo ya ukatili.
mimi niwakaribishe sana. Pengine tumekuwa na muda mchache sana kuzungumza hili, lakini nitaomba kufanya session na nyinyi siku nyingine. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, tumeminyaminya tu muda hapa, lakini nadhani kuna mambo mengi baada ya tamasha hili la kongamano hili, tupate nafasi pia ya kuzungumza tena. Najua wadau wanatufuatilia sana kupitia Come TV Tanzania. Popote pale ulipo, nadhani umesikia kile ambacho pengine tumekizungumza hapa kwa namna moja ama nyingine. Tumepata elimu, tumepata vitu fulani hivi, lakini vingi zaidi tutapata katika kongamano hilo. Na labda tu kwa kumalizia, mimi jina langu naitwa Mr. Kam. Tuendelee kufuatilia platform zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia na YouTube channel yetu ya Come TV Tanzania. Na aliyetuongozea nyuma ya kamera si mwingine ni Daniel Michael au unaweza kumuita DMG. Sina la kuongeza zaidi ya kusema chao na tukutane wakati mwingine.